Haya, tunaendelea na kama tulivyokuambia, tutazungumza kuhusu uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Korea, Korea Kusini ama Jamhuri ya Korea, nchi ambayo iko kule Asia ya Mashariki, na moja kati ya mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa sana ya kiuchumi, taifa ambalo kwa kiasi yanapakana na China, lakini pia nchi kama vile Japan, kwa moja kati ya mataifa ambayo yako karibu na taifa hili. Lakini moja kati ya vitu vya kuweka kumbukumbu ni kwamba mwaka 1992 tulianza safari ya uhusiano rasmi wa mataifa mawili haya, na moja kati ya mafanikio ambayo tunajivunia ni alama zinazoonekana ikiwemo daraja la Mto Malagarasi, ya hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila na daraja la Tanzanite, moja kati ya miradi ambayo imejengwa na watu wa Korea. Sasa mara hii pia tumeshuhudia Tanzania ikivuna takriban trilioni 2.5 katika ziara hii, mikopo ya masharti nafuu, lakini pia misaada ambayo inatokana na ziara hii. Yako mengi mengine ambayo pia tutayaangazia katika ziara hii, na hapa tunaye Dennis Konga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia, na kule Korea pia tutazungumza na Emmanuel Kiando ambaye ni mwanafunzi Mtanzania ambaye anasoma Korea. Emmanuel, karibu sana. Habari za Korea?
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Korea ni kwema, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vyema kabisa.
Huko Dar es Salaam kwema kabisa.
Sijui nyie hapo nyumbani Tanzania.
Huko Seoul ama uko mji gani?
Hapana, mimi nipo mji wa Daejeon, takriban kama kilomita 150 hivi kutoka Seoul.
Haya, Seoul ni mji mkuu wa Jamhuri ya Korea. Karibu sana Dennis Konga.
Nashukuru, nafurahi kuwa hapa.
Moja kati ya vitu ambavyo vinanivutia na nimejifunza kuhusu Korea. Unajua hapa kwetu State House tunaita Ikulu. Marekani unaita White House. Kule Korea Kusini ya kwao ni Blue House.
Nzuri.
Karibu sana Dennis. Na nianze na swali ambalo nilimuuliza mwandishi wetu Sanga ambaye yuko kule Korea kuhusu aina hii ya hizi ziara.
Naam.
Hii tumeambiwa ni ziara
Rasmi state visit.
rasmi. Yes, state visit, lakini pia inaambatana na ziara nyingine ya kikazi pia. Kwa hiyo zinakuwa two in one.
Naam. Yani.
Lakini hebu tufafanulie hizi ziara zikoje na tofauti yake ni nini? Tunasikia tu ziara ya kiofisi, ziara ya kikazi, ziara rasmi. Hebu tufafanulie vizuri, wewe ni mtaalamu.
Okay. Niseme tu wazi kwamba ziko tano na inategemea tu na namna nchi ambayo imejiweka. Ya kwanza ni inaitwa rasmi, ndo state visit, ambayo ni ya juu sasa. Hii hutokea pale ambapo kiongozi wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi, sio kiongozi tu yote, lakini kiongozi mkuu wa nchi anapomwalika kiongozi mkuu wa nchi nyingine katika nchi ya kwake, na mara nyingi huwa inachukua siku zisizopungua 5.
Yes.
Mara nyingi inakuwa ni siku ya kwanza ya kuja, alafu siku tatu hizi kwa ajili ya masuala mbalimbali ya pale, kama kuna mazungumzo na watu na president mwenyewe na vitu vingine, alafu na siku ile ya mwisho. Na sifa ni kwamba anapewa kwanza hadhi ile yote. Kwa mfano kama ni kiongozi mkuu wa nchi, kwa maana ya rais, atapigiwa mizinga 21. Kutakuwa kuna dhifa ya kitaifa, kwa maana chakula kinaandaliwa chenye hadhi hiyo. Alafu pia kutakuwa kuna kubadilishana zawadi katika kwa kati ya wenzi wa hawa viongozi wakuu wa nchi.
Yes.
Alafu mambo mengine yanaendelea. Ya pili inaendana na hiyo lakini kwa tofauti, inaitwa official visit. Na hii haitofautiani sana. Inatofautiana tu pale kutokana na hadhi ya kiongozi mkuu wa nchi. Haitofautiana sana na ile state visit. Na ya tatu inakuwa ni official working visit. Sasa hii anaenda kwa ajili ya kufanya kazi, amealikwa na mwenzake, lakini mara nyingi inakuwa inachukua siku chache, zikiwa nyingi mara nyingi ni mbili siku hizo. Lakini utaratibu unabadilika kidogo, kwa maana ya kwamba hapa hakutakuwa na ile luncheon, hakutakuwa na dhifa, kutakuwa na chakula kimeandaliwa kwa ajili ya kumkiri mtu mgeni wetu, halafu baada ya hapo watazungumza mawili matatu, alafu wataondoka. Halafu then nakuja sasa hii nyingine ambayo tunasema ni working visit. Ni pale ambapo kiongozi amealikwa pia kwa ajili ya labda kupitia jambo fulani. Maana tunazungumza habari ya multilateralism, lakini ambayo ina nguvu zaidi ni ile bilateralism, pale watu wawili, viongozi wakuu wa nchi wawili wanapokutana na kuamua kutatua zile changamoto zinazokuwepo. Kwa hiyo inakuwa ni working visit tu. Halafu ya mwisho ndio hii private. Sasa private bado inakuwa ina hadhi, Ile isipokuwa inahusiana sana na masuala ya usalama kati ya nchi moja na nchi nyingine kwa ajili ya huyo kiongozi anakuwa anaingia. Inawezekana amekuja kwenye mapumziko, inawezekana ameenda kwenye matibabu, inawezekana ameenda tu kwa ajili ya kuangalia ndugu na jamaa. Unajua kuna marais wana ndugu sehemu nyingine, kwa lazima useme yes.
Ni kama Mwalimu Nyerere alipokuwa anatibiwa Uingereza.
Uingereza ile inakuwa ni private, lakini ulinzi na mifumo yote ya kiusalama inajua kuna mkuu wa nchi au kiongozi mwenye hadhi hiyo, yes, yuko hapa na anatakiwa
Ile ni private visit. Anatibiwa kwenye hospitali yetu.
Au kama Barack Obama alivyokuwa Kenya.
kupewa uangalizi wa tofauti. Naam, kama vile uliona hata sasa hivi wakiwa wanakuja inakuwa ni private, haiwi very official, haiwi state visit,
Yes.
Kwa hiyo hii moja kwa moja hii ya Rais Samia tunaitafsiri
haiwi working visit. Iko kwenye sehemu mbili na tumesema wazi, kwanza ilikuwa ni rasmi, tunasema ile ni state visit, lakini imebadilika sasa, unakuja inakuwa ni official working visit.
Yes. Yeah.
Ameshamalizana na state kwa sehemu, kwa maana ya mawasiliano moja kwa moja kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Korea Kusini imeshaisha. Sasa anakuja kwenye sasa kufanya kazi yale mengine.
Wanasema mawasiliano ya uwili bilateralism.
Yes. Bilateralism, yes.
Yes.
Imeshaisha kwa anakuja hiyo unakuta tunazungumza habari ya mkutano sasa wa Korea na Afrika. Ina maana kuna watu wengine wanakuja. Sasa kati ya hao wanakuja, yeye atakuwa anafanya vitu vingine ndani ya nchi.
Yes.
Naam.
Haya, sawa. Na niweke sawa hapo kidogo Temaluge. Nilisema kwamba tumepata trilioni 2.5. Hizi ni dola za Marekani bilioni 2.5 sawa na shilingi trilioni 6.5 kwenye ziara hii. Ni kiasi kwa ujumla sasa ni kiasi cha fedha ambazo tutazipata. Hapo najumuisha mikopo pamoja na misaada.
Na tumeona kwamba kwenye taarifa ya iliyotolewa na Ikulu kwamba itajielekeza kwenye masuala ya afya, kuna masuala ya elimu, madini, uchukuzi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba imejielekeza kwanza kwenye maeneo ambayo kwa Tanzania yanaendelea kufanyiwa marekebisho au maboresho na ni ya muhimu zaidi.
Yes. Kabisa.
Tunaona tunajenga mradi wa SGR, lakini tunajenga mradi wa mwendo kasi. Kwa hiyo kwenye uchukuzi vizuri, uboreshaji wa huduma za afya, na tunafahamu sio wamejenga hospitali ya Mloganzila Muhimbili, kwa hiyo ni vizuri pia.
Yes. Haya, twende kwa Kiando ili tuone sasa hali ikoje. Tunazungumza uhusiano huu na moja kati ya maeneo ambayo tumenufaika ni katika sekta ya elimu, ambapo pia tuna wanafunzi wa Tanzania ambao wanasoma huko Korea na vijana wengine pia wamekuwa wakipata ajira huko. Labda katika eneo hilo tuambie ni kwa kiasi gani mpaka sasa hivi tumenufaika, na ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao wamenufaika na fursa hizi, Emmanuel.
Naam, asante. Kwa majina, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Emmanuel Lafnel Kiando. Ni mhandisi kutoka shirika la Reli Tanzania. Kwa sasa nipo hapa mjini Korea kwa ajili ya mafunzo. Haya ni mafunzo ambayo yanafanyika kwa ajili ya kutokana na udhamini wa serikali ya nchi ya Tanzania pia na udhamini wa serikali ya nchi ya South Korea. Kwa ni takriban nafikiria ni miaka 30 mahusiano ya kwetu kati ya Tanzania na nchi ya South Korea. So ni manufaa makubwa sana nafikiria, na ni Watanzania wengi sana ambao wameweza kupata fursa mbalimbali za kuweza kusoma. Nafikiria kwa idadi naweza nisiwe na takwimu sahihi, lakini ni Watanzania wengi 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 sana ambao wameweza kusoma hapa Korea na wamepata elimu tofauti tofauti katika kada tofauti tofauti. Na kama ambavyo nafikiria mjuavyo, hii South Korea ni nchi ndogo sana, lakini wao wana sifa moja kuu ambayo inawafanya waweze kuboreka katika uchumi mmoja mkuu, uchumi mkubwa. Sifa yao kubwa wao ni wanasema wana invest katika brain. So na kuinvest katika brain maana yake ndio hizo tunaongelea sana katika masuala ya utafiti, na hizo tafiti ni katika nyanja tofauti tofauti na katika teknolojia tofauti tofauti, ndizo ambazo nafikiria kubwa na ndio fursa ambayo nafikiria kubwa ambayo itatufanya sisi kama Watanzania tuweze kulikuza taifa letu, kwa sababu tukiinvesti katika fikra ambazo ni fikra chanya, hasa kwa dunia sasa imeinvesti katika teknolojia zaidi ili kuweza kukuza uchumi. So hapo Korea nafikiria ni mahali sahihi kabisa kwa Watanzania wengi ambao watakuja kusoma katika elimu tofauti tofauti au katika nyanja tofauti tofauti ili kuweza kupata huo ujuzi na kuweza kuleta nyumbani hapo, kuweza kuutumia katika sehemu zetu tofauti tofauti, ukianzia kutoka katika masuala ya anga, Ukija katika masuala ya usafiri, wamejitahidi ni vizuri. Ni mji ambao pia wameweza kuplani, kwa vile wameweza kuplani vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiria ni sehemu sahihi kabisa.
Haya, mambo yako namna hiyo. Nakushukuru sana Emmanuel, tutarejea kwako. Alikuwa anazungumza hapo kuhusiana na Korea ikiwa ni nchi ndogo
Lakini imejiwekeza vizuri.
imejiwekeza vizuri. Ukubwa wake ni kilomita za mraba 100,000 na ushee ambayo inaingia, tuseme inaweza ikawa inaingia kama mara 9 hivi kwa Tanzania, kwa sababu Tanzania ina kilomita za mraba zaidi ya 900,000.
900,000.
Na lakini kwa idadi Korea wana idadi kubwa ya watu, hata hivyo watu zaidi ya milioni 50. Na ukienda Seoul pale ni moja kati ya majiji ambayo yana idadi kubwa sana ya watu
Wao na robo tatu ya idadi ya Tanzania.
ya Tanzania. Kwa hiyo kwa idadi tunakaribiana, licha ya kwamba wao kwa eneo ni dogo sana, labda kwa sababu za kimaendeleo na vitu kama hivyo vinafanya wanakuwa na ukuaji mkubwa wanakuwa na population kubwa.
Kwa eneo ni dogo zaidi.
Lakini hii inaweza katazamwa kwa namna gani kama fursa hasa katika masuala ya uchumi, tukiangalia yote haya, eneo lake, population yake, lakini pia fursa nyingine kama ambavyo ametuambia Emmanuel hapo, namna ambavyo wameamua kuwekeza kwenye rasilimali watu, hasa kwenye brain ama kwenye skills, ujuzi wa vitu.
Niseme tu wazi kwamba maendeleo yote hayatokei tu, yani kama ni kitu abracadabra, yani kwamba imetokea. Lazima tuweke uwekezaji. Na uwekezaji utaanza sehemu ya mwanzo ni kwenye watu, rasilimali watu. Kwa sababu vitu vyote ambavyo unavitengeneza, hiyo ni mabarabara, SGR, sisi tunazungumza mwendo kasi, ni kwa ajili ya watu. Na watu hawa ili waweze kushiriki kwenye shughuli za maendeleo lazima wawe na kitu cha kuongeza hapo. Sasa wenzetu wametutangulia kwa maana ya kwamba unaweza kuona wana sababu za kimakusudi za kuwekeza kwenye baadhi ya sekta. Yani wanalenga kwamba lengo letu tunataka tuende wapi, baada ya miaka mingapi tufike sehemu gani. Wao wanakuwa na mission iko wazi kabisa. Na nashukuru sasa hivi tunazungumza habari ya Vision 2050. Tutajiuliza sisi wenyewe ni Watanzania wangapi wanatamani kushiriki hiyo na kuiona Tanzania ya mwaka 2050 inakuwa iko wapi. Tuna mawazo pia ya African, Umoja wa Nchi za Afrika ya mwaka 2063. Watanzania na Waafrika wangapi wanatamani kuiona Afrika sehemu gani? Kwa unagundua kwamba tunatakiwa turudi kwenye ukweli wa kuwekeza kwenye kwenye hawa watu, kwenye miundombinu, lakini pia tunaweza kuwa na mwendelezo ule ambao upo. Sasa utaona Korea wako kama milioni 50 na sisi tuko milioni 65. Lazima tuangalie nini kitatufaidisha sisi katika haya mahusiano.
Yes.
Tunazungumza habari ya kusaini mikataba ya ushirikiano, kuna hii hizi memorandum of understanding, kuna haya yapo. Ni kwa namna gani sasa itatusaidisha sisi? Lazima turudi na kuangalia kwenye huu mifumo yote.
Yes.
Kinini wa Korea wanahitaji kutoka kwetu, Korea Kusini wanahitaji kutoka kwetu, na wao tunahitaji nini sisi kutoka kwao, na namna gani tunaweza tukachuma au tukavuna kupitia hayo mahusiano. Ndio utakuja kugundua kwamba kuna faida nyingi kulikoni hasara. Lakini lazima tujiweke vizuri, ni watu gani, ni namna gani tunaenda mbele, makampuni gani ya Tanzania yatafaidika nayo, na je itakuwa ni faida moja moja kwa Tanzania au inatakiwa tuwe na nguvu tena ya serikali na sekta binafsi katika kuyatekeleza hayo.
Yes.
Ni mambo ya muhimu sana ya kuweza kuzingatia.
Na tunaona kwa nchi ya Korea wanasema ni makampuni takriban 15 tu ndo ambayo yana uwekezaji ambao umefanya nchi hii ikue kiuchumi.
Yes.
Kwa Tanzania unaweza kaitafsiri kwa namna gani? Yaani kwenye hatua zipi? Kwa sababu wao kama nchi ni makampuni 15, kwa Tanzania unaweza ukazungumza kwa namna gani?
Kyando atakuwa na nafasi nzuri ya kusema, lakini niseme wazi tu kabisa kwamba makampuni haya yanayosemwa ni ya kibinafsi na yako machache,
Wanasema ya kifamilia zaidi.
yana uungwaji mkubwa sana wa serikali. Yaani serikali ina nguvu kubwa nyuma ya haya makampuni. Inajaribu kutengeneza, kwa mfano ikiona fursa haiendi yenyewe kama yenyewe, ina maana inachukua kampuni na kuipeleka kule katika maeneo hayo. Kuna namna hii kuna sema collateral, kuwekea dhamana. Serikali inaweka dhamana kwenye haya makampuni yaweze kusaidiwa kipesa na nini. Lakini pia inatengeneza sheria ambazo haziyafanyi haya makampuni yawe huru kufanya chochote wakati wowote. Tuna kesi nyingi za rushwa zikihusisha haya makampuni. Ni serikali inasema kulikuwa kuna rushwa hapa ili kuweza kupata tenda serikalini.
Yes.
Hakukuwa na uwazi ule ili kwamba watu waweze kushindana. Kulikuwa kuna upendeleo fulani ulitokea ndani ya serikali ukaja kwenye makampuni haya. Kwa hiyo taratibu za kiserikali lazima ziwepo. Na ndivyo ambavyo hata sisi wengine tumekuwa tukishajiisha kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kama wataweza kusaidia sekta binafsi Kwenye upande wa mitaji, kwenye kutengeneza sheria ambazo zinakuwa zinawapa hawa nafasi, na hawa watu wa sekta binafsi wakatumia hiyo kama nafasi ya kuweza kujengea uwezo watu wao, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Yes.
Sio kila kitu lazima kifanye serikali, lakini lazima kuwepo kuna ule utashi kati ya serikali na sekta binafsi, sio kupata faida tu. Faida iwepo, lakini pia kuweza kuwasaidia hawa Watanzania.
Kwa hiyo kwa maana nyingine unaweza kusema kuna baadhi ya maeneo serikali inapaswa kuwa wasimamizi na kuachia sasa private sector wao kuendesha baadhi ya miradi.
Hiyo iko wazi kabisa. Haiwezekani serikali ikafanya chochote. Kwa mfano, tumekuwa tukikataa serikali kufanya biashara.
Ikafanya kila kitu.
Serikali isifanye biashara. Serikali isitoe huduma. Kuna zile nyingine ni huduma, unaona sasa hivi kuna baadhi ya mashirika nisiseme, lakini yapo yanafanya hiki yanafanya kile. Hapana, ilikuwa inatakiwa serikali kazi yake kubwa ni kukusanya kodi, kukusanya mapato na kupeleka kwenye huduma nyingine za kijamii, lakini hawa waweze kuongezea wigo wa kupata wa kutengeneza ajira. Na hizi ajira hazisemwi zitolewe na serikali. Serikali inasema tutaongeza nafasi za ajira. Haiwezi kuajiri watu wote obviously, lakini inaweza ikasaidia sekta binafsi iweze kuajiri watu wengi pia kupitia mifumo ya kawaida ambayo tumetengeneza. Na ndio hiyo ambayo tunazungumza habari ya kuwekeza kwenye rasilimali watu,
Yes. Haya, tumsikize pia Emmanuel Kiando. Kiando, umezungumza kwamba Korea imekuwa ikiwekeza sana kwenye ujuzi ama skills, na wewe uko huko kwa ajili ya kupata ujuzi. Ni kitu gani ambacho unadhani Tanzania inatakiwa ijifunze katika taifa hilo, hasa katika masuala ya transfer of knowledge, kwa kimombo wanasema hivyo, lakini ile hali ya transfer of, kubadilishana ujuzi, kubadilishana maarifa kutoka kwa wale wenye maarifa kwenda kwa watu wengine na kuendelea vizazi na vizazi.
kubadilisha maarifa, ujuzi, maarifa.
Ni kitu gani hasa ambacho tunatakiwa tujifunze?
Naam, asante ndugu mtangazaji. Nafikiria sasa kwa sisi wa Tanzania nataka tupate somo kubwa sana. Wenzetu wamewekeza hasa katika tafiti. Kwa mfano, mimi ni mhandisi wa kutoka shirika la reli Tanzania, na hapa basically nasomea masomo ambayo yako ni direct related na masuala ya miundombinu ya reli. Kwa ukija kuangalia wamewekeza sana katika masuala ya tafiti, na hizi tafiti ndizo ambazo zinawafanya sasa waweze kukua kiteknolojia. Kwa hiyo nafikiria kwa sisi, kwa vile sasa ndo tuna mashirikiano mazuri na hii mikataba ambayo Mheshimiwa Rais au tuseme serikali ya Tanzania inaingia na nchi ya South Korea kwa sasa, maanake inatupa uwanda mkubwa wa kupata ile elimu ambayo ilikuwa sasa imejificha ndani, kwa sababu teknolojia tunasema ni identity ya nchi sasa, na ni vigumu sana kuweza kuitransfer kwa nchi nyingine pasipokuwa na makubaliano kati ya nchi na nchi. Kwa haya makubaliano, mimi naamini kabisa kwamba tukiyatumia ipasavyo ni fursa kwetu sisi wa Tanzania kuweza kupata hii elimu katika sehemu zote. Maanake ukija kuangalia wenzetu katika masuala ya usafiri, tuseme katika masuala ya usafirishaji wa reli, wanachuo kabisa au wana taasisi ambayo iko chini ya serikali inahudumiwa na serikali kwa ajili ya kufanya tafiti tu ambazo ni namna gani reli wataiboresha iweze kuwa na ufanisi mkubwa, kupunguza gharama za uendeshaji, kupunguza gharama za matengenezo, kufanya iwe ya kisasa, iweze kuwa yani kupunguza, maana tunachoangalia hapa ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mobility iweze kupungua, maana ni kuongeza spidi. Kwa huo ufanisi wote ni namna ambavyo wanaangalia, lakini ukizingatia na kigezo cha usalama kilichopo. Kwa kadri teknolojia ambavyo inazidi kukua, ndivyo na wao maana ndivyo na wao ndivyo wanavyozidi kufanya hizi tafiti. Na hizi tafiti haziishii tu katika labda ni sehemu moja. Wanatafiti tofauti tofauti kulingana na kada. Kwa mfano kwenye masuala ya umeme wana taasisi kabisa na ambazo ni tofauti kwa ajili ya tafiti. Ukija kwenye masuala ya haya tuseme masuala ya udaktari, kwa wanatafiti tofauti tofauti, na ndio maana unakuta ukiangalia kwa sasa ni katika nchi mojawapo ambayo ni inaongoza kwa sema kwa kuwa na teknolojia mojawapo ya hali ya juu. Kwa mimi nafikiria zaidi sasa kwa kama Tanzania na haya mashirikiano, vyuo vyetu katika mfano wa elimu, kwa vyuo vyetu viweze kuwa na mashirikiano mazuri zaidi ambapo tunaweza tukapata exchange programs tofauti tofauti kwa kada za watumishi, wanafunzi kuja kusoma kada tofauti tofauti ambazo zitasaidia sasa Taasisi kwa taasisi kukua, na kwa njia hiyo tunakuwa tunaweza kufikisha hii elimu kuweza kutransfer kuja kwa watu wetu. Kwa mfano tu ukichukulia kwa miundombinu ya reli, serikali imewekeza kiasi kikubwa sana katika miundombinu ya reli, lakini hii reli imedesainiwa au imetengenezwa iweze kufikia miaka kadhaa. Sasa tusipokuwa na elimu nzuri ya kuweza kuitengeneza, ya kuweza kuiboresha au kuwa tunafanya matengenezo ipasavyo katika hii miundombinu ya reli, manake lifespan yake itakuwa ni fupi. Sasa ni wakati sahihi sasa ambao ni wakati sahihi, na ndio maana kwa mfano serikali ya Tanzania kupitia mahusiano imetuleta wahandisi kama sisi ili tuweze kupata elimu kama hii, tuweze kuja kuisaidia serikali katika kuweza kuingiza mifumo ambayo itakuwa ni rafiki katika kufanya matengenezo na maboresho ya miundombinu iweze kuwa hai kwa muda mrefu kama ambavyo imekuwa design.
Sawa sawa. Sawa sawa, nakushukuru sana Emmanuel. Na kwa kumalizia, tunaona sasa mimi huwa naangalia sana pesa. So tunakwenda kupata trilioni 6, trilioni 6 na kidogo hivi. Katika diplomasia unadhani kuna haja sasa ya kuweka mchanganuo na Watanzania wafahamu hasa, kwa sababu tumeambiwa ni mikopo na misaada, lakini kuna haja ya Watanzania kujua ni mikopo ambayo itakuwa ni riba kiasi gani, lakini pia mchanganuo wa hizi fedha zitakazopatikana utekelezaji wake utakuwa katika maeneo gani, na Watanzania sasa watanufaika kiasi gani na hizi fedha ambazo zinatolewa.
Haja ipo kubwa sana kwa sababu tunazungumza habari ya demokrasia na demokrasia inazungumza habari ya uhuru wa kufikiri, uhuru wa kuwaza, lakini tunazungumza pia kwamba serikali inatengenezwa na watu. Sasa kama watu ndio wanatengeneza serikali, ni vizuri wakawa wanajua tumepokea kiasi gani, kitafanya kitu gani. Na mara nyingi na mimi nafurahi ni kwamba serikali imekuwa ikisema kwamba pesa hizi zitaelekezwa sehemu fulani. Kitu pekee ambacho nimekuwa nikipata shida nacho ni kwamba baada ya kusema zinapeleka kule, watu mara nyingi huwa tuna relax, yani tunafurahi tu kwamba kila kitu kimekwenda, hakuna ufuatiliaji wa moja kwa moja. Na ndio hapo tunakuja na kutegemea zaidi sana vyombo vingine, sasa bunge kupitia mapitio yale ya miradi na nini, kujua kwamba kuna hali gani imefanikiwa, hatujafanikiwa. Kwa hiyo ni hekima ya juu sana kwamba hawa wa Tanzania waweze kufahamu, lakini pia ni wao ndio walipaji wa hiyo mikopo, kwa sababu kupitia kodi zao ndipo tunaweza tukarejesha hivi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tukapewa taarifa tu za kina.
Kwa ni vizuri tukapewa taarifa za kina. Sawa sawa. Emmanuel, nakushukuru sana bwana. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Sasa hivi tunaambiwa ni mchana huko. Tukuache sasa uendelee na shughuli nyingine. Ukiwa huko ni kitu gani hasa huwa unakimiss Tanzania, hasa upande wa maakuli?
Good luck.
Na sasa nafikiria kwa ambacho nakimisi zaidi Tanzania ni masuala ya maakuli. Kuna kitu kama ugali, nyama choma, kwa ni vitu ambavyo nafikiria tunavikumbuka zaidi zaidi wa Tanzania tukiwa ughaibuni, maanake ni vitu ambavyo vinatuvutia haswa.
Lakini huko vinapatikana sio?
Ugali, nyama choma huko aisee ni adimu sana kuupata, na unga wenyewe nafikiria kuvipata hivyo vitu ni adimu, ndio maana tunavikumbuka. Nafikiria ukikuja kuvipata ni kwa ufasaha ni mpaka kurudi Tanzania, maanake vyakula vya huku kidogo kama wewe sio mzoefu inaweza kukupa shida sana, na wanatumia sana vitu kama pilipili nini, kwao vyakula kidogo ni changamoto kwao, na wewe natakiwa uzoee, ingawaje vyakula vipo vya wewe kwa mtu kula ambaye huna shida yoyote unakula, lakini vina kaugumu kake kidogo vya kuweza kuvizoea.
Sawa. Nakushukuru sana Ima, asante sana bwana. Unarudi lini?
Mimi natarajia kurudi ni Septemba mosi, natarajia kurejea nchini.
Bado kidogo tu uje ule supu na chapati mbili.
Ni bado takriban kama miezi mitatu tu hivi tunasema, miezi miwili mitatu tusharejea nchini, tuombeane tu uzima na heri.
Uje ule supu na chapati mbili na nani na ubwabwa. Shukrani sana Emmanuel Kiando huyo, wanafunzi wa Tanzania ambaye anasoma kwa Korea Kusini. Lakini tulikuwa hapa pia na Dennis Konga, mchambuzi na mhadhiri wa diplomasia kutoka chuo cha Dr.